Na vita yoyote ukitaka ikamate iwe na nguvu, huwa inaingizwa kwenye udini. Vita yoyote ukitaka iafekti watu ni ile ambayo inahusisha dini na dini. Sasa hao wameona wakiweka kwenye ukabila, wakiweka kwenye hali ya kawaida ya kiteknolojia itakosa nguvu, wameizamisha kwenye dini. Kama inazama kwenye dini, kwa nini wa dini moja nao wameanza kushambuliana? Wewe ulimkaribisha huyu akatunza silaha eneo hilo, na wewe unapigwa. Ni dini moja lakini zimeanza mashambulizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtafurahia hata huu umri wa kina Bi Sandra. Yeye hata akikutwa bomu kesho anaondoka na Bwana. Hawa ambao bado 50-50 hawajajua ataolewa lini, ataoa lini. Hawa ambao bado hajajua atajenga wapi, hajapata hata kiwanja, hata msasa wa wapi kule hajajua. Yaani huyo ndo anaingia shoti kubwa, hasara. Wewe ndio utaingia hasara kubwa kwa sababu hujajua utatokea mlango gani. Alafu bado umri wako unataka kwenda mahali parefu na tayari kuna vita viko usoni. Hatuko hapa kupromoti vita, lakini niko hapa kufundisha kitu kuondoa nini?
Thank you, Jesus.
Aibu.
Amen.
Amen.
Amina kubwa.
Amen.